Umesikia mzee? Si tumetumwa tukuue, si ni wauaji. Wewe ni shetani wewe. Kufa. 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 Kufa kabisa wewe. Enda kwa shetani, uta bafu.
Hey, hii nyumba sasa bibi yangu, bibi yako.
Sasa mi pasta, nimekuita hapa, nimekuwa na matatizo hizi siku zimepita. Sasa vile nimekuambia, sasa nilikuwa na bwanangu hapa kwa hii nyumba.
Mm.
Sasa alikufa vile pia unajua, na amekuwa ananitokea kila mara ananitokea. Sasa anataka kunichukua, anasema nimfuate, na mi sitaki kumfuata. Sasa nimekuita ufanye maombi hapa kwa hii nyumba, ache kuonekana hapa, at least nikae vizuri.
Na nikuulize, ni nini haswa kilitokea? Kifo chake kilikuwa namna gani?
Sasa pasta, ni long story sasa. Sasa unajua bwanangu alikuwa yani akai kwa nyumba atulie.
Hello. Sasa atuko kwa gate? Okay, acha nikukujie. Sasa. Ya, ndo mimi na kama niko. Sasa. Sasa saa ngapi? Unaona sasa nilikuwa nimekwambia sasa hii masaa ni mbaya bwana. Unajua sasa mama bado hajafika sana.
We, kujeni hapa. Nyinyi. Kujeni hapa. Hapa. Eh? Ni nini mnafanya ama ni wapi mnaenda?
Ah, huyu ni mama ofisi.
Ati mama ofisi, wewe songa hapo. Unatoroka nini? Si mlikuwa mmeshikana vizuri mnaenda.
Ah, alikuwa kia.
Mm-mm. Unafanya nini na bwanangu?
Ah, cheki.
Mwambie kwambie mimi ni msichana ofisi tunakaa na yeye kwa ofisi.
Tunafanya naye kazi, alikuwa ameniletea papers fulani hivi ni
Ziko wapi papers? Ziko wapi papers? Unajua nimekuona sana na nimekuonya sana. Mimi unanibeba ndogo unaniona.
si hivyo, si
Ah ah, wewe kuja hapa. Leo nimewapata. Leo unampata na Magi, kesho unampata na Faith, hiyo siku nyingine unampata. Yaani anatembea na wanawake wa kila aina tena. Sasa mimi nikachoka. Alikuwa yani majukumu yake ya nyumba afanyi. Mimi nikachoka. Sasa siku moja nikampata na mwingine hapo hata sikuwa namjua. Mtaniambia ni nini mnafanya?
cheki, tulia.
Unajua ni siku nyingi sana nimekupata na wewe unaruka.
Si kuruka.
Leo nimekupata hapa red handed.
Unajua unaniaibisha. Huyu ni mama ofisi amekwambia aje?
Na kwa ofisi ziko wapi papers? Ziko wapi paper?
Babe, nimekuwa na pepa.
Unajua mbona nakushika hivi? Pepa ni kushikana hivi.
Ah, unajua venye
Ah ah, pepa ni kushikana hivi. Unajua umekuwa ukinibeba ujinga sana wewe.
si hivyo, si hivyo, si hivyo.
Unajua umekuwa unanibeba ujinga. Ziko wapi pepa zoe kwanza wewe kuja hapa kuiba mabwana za watu ndo unajua.
Tulia, tulia, tulia manze.
Leo nitulie nini?
Unaniaibisha manze. Wewe amekwambia aje?
Wewe unanibeba sana ndogo. Unaniona tunatoshana na wewe, si ndio?
Si kutoshana, tuwezi toshana hadi.
Eh, ni nini huwa sikupei? Unaniona sana tuna mimi tena unaniongelesha.
Lakini we nawe pia. Sielewe leo ni Sunday.
Tulia, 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 tulia.
Ananiongelesha nini huyu? Tena unaniongelesha tena hata una aibu
Tulia.
Uelewe.
Tulia.
unaniongelesha wewe. Ni nini? Niache. Ananiambia ati ni office secretary wake anampea papers na kuna papers niliwapata wameshikana hivi kabisa wamekaribiana.
Kukatokea nini?
Sasa mimi vile niliwapata nilikasirika. Yaani wewe unanibebanga ujinga sana.
Si hivyo, si.
Ziko wapi papers?
Babe, si umwambie ukweli leo ni Sunday tumetoka church.
Babe, babe tena, eh? Babe tena.
Hivyo.
Eh?
Tulia, unachoma.
Enda na huyo, utanipata kwa nyumba wewe. Enda na yeye.
Cheki, tunaweza bonga.
Nimekwambia utanipata kwa nyumba. Enda, enda na yeye. Enda msign papers.
Sasa una venye umefanya sasa. Nilikwambia ukamsa ngapi? Una vitu umefanya. Ah. Una saa vitu umefanya walai.
Na babe, si ungeniambia.
Fanya hivi, wewe enda nitakupigia, nitakuambia venye kutakuwa. Ona venye umeniharibia sasa. Ah.
Yaani mimi ananicheat mimi. Nimempata na wangapi nimemsamehe. Nitamfanyia kitu ataona. Hata hana adabu. Acha akuje hapa. Nitamfanyia kitu ataona. Ataona kama atakuwa. Huyu mwanaume ananibeba sana ndogo. Leo sitaki kumsikiza. Hakuna kitu atasema tena nimsikize.
Ah, cheki, cheki.
Umejileta. Achana na mimi. Mimi tu usinikaribia wewe. Nisha make decision yangu vile nitakufanyia. Mwenyewe utajionea.
Ngoja cheki, tunaweza bonga, usikue hivyo, usikue hivyo.
Achana na mimi. Ni nini sikupei kwa hii nyumba? Ni nini wasikupei?
Hakuna. Si unajua watu hakuna kitu unapeana.
Nimesema ni nini wasikupei? Nini unatafuta huko nje? Nikakupata na wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ndio huo wa tano tena nimekupata. Nini excuse ni nini?
Si hivyo.
Hey.
Najua cheki, cheki.
Usinishike. Nimesema usinishike.
Si pole, cheki pole.
Utajionea.
Cheki, cheki, cheki. Cheki, tulia, pole.
Nimesema usinishike. Usinishike wewe.
Watu ukosea, watu ukosea, ngoja.
Enda ushike. Enda ushike hao mabibi zako wengine huko nje. Kukosea nini?
Sinajua I'm wrong by the way.
Kukosea nini? Hey, utaona.
Cheki, ngoja.
Nimesema uniache. Najua nitakupiga.
Si hivyo, si hivyo.
Niache. Niache niende. Utajionea. Achana na mimi.
Cheki. Tunaweza bonga live.
Nimesema uachane na mimi. Niache, sijui hata tena unanifuata nini. No. Yaani mimi hata nawashwa tu.
Cheki babe.
Usinishike.
Cheki, cheki, ngoja, ngoja.
Nimesema usinishike. Tena unasongea nani? Usinishike.
We can talk.
We talk about what?
I'm sorry baby, I'm sorry.
Hey. Nimekwambia uende kwa wana. Achana na mimi. Ni mara ngapi umefanya the same same thing?
Cheki babe, pole wala.
Mara ngapi umekneel chini? Mara ngapi umeomba msamaha?
But naomba sitarudia.
Mimi sitaki kukusikiza. Sitaki kukusikiza kabisa.
Pole, pole, cheki pole.
Achana na mimi, mimi tena usinishike.
Si pole.
Usinishike wewe. Nisha make my decision. Hey. Acha ubaki hapa. Tutaona kama utaleta hao malaya wako.
Babe. Babe.
Achana na mimi. Kasirika. Sasa wewe ukikuwa hata wewe pastor si unaweza kasirika. Unajua sisi wote ni wanadamu na mtu anakasirika. Sasa pastor, mimi yani nilifika mwisho. Nasikia kufika mwisho. Sasa nikakuwa naenda kwa marafiki zangu at least wanipea advice. Marafiki zangu walishindwa, naenda kwa marafiki zake at least maboys wamuite wamuongeleshe. Lakini asikii, nakwambia bwanangu hakukuwa anasikia. Yaani yeye kazi ni kuhanya tu kutembea tembea nje, mimi nikakuwa nimechoka. Nikaenda hadi kwa mamake nikamuelezea.
Karibu. Sukuma tu mlango uwazi.
Hodi.
Karibu, karibu, karibu mwanangu.
Hodi madhe.
Karibu, karibu mwanangu.
Uko aje?
Ah, niko mzima.
Naona umetulia tu ni kwaya.
Wow, you look so beautiful.
Thank you, mom.
Eh, niko tu hapa. Nimepoa tu hapa, napenda kusikiza huyu mchungaji sana. Nyimbo zake huwa zinanijaza.
Mungu zina touch.
Uko aje? You're doing good.
Niko poa mom.
Mm.
Mbona nikuje nikutembelee kidogo kidogo tena nirudi.
Eh, asante. Napenda venye huwa unanikumbuka. Otherwise mnaendeleaje?
Tuko poa lakini sasa
Mm.
tunajikaza tu.
Hiyo ya nini inaendelea huko niambie.
Sasa hata mimi sijakuja hapa leo kwa uzuri.
Kwa nini?
Nimechoka, yani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nimechoka na mtoto wako, yani ananisumbua. Hadi kichwa inaniuma, yani sijui hata nifanye aje. Sasa mtoto wako yeye yako tu.
Nieleze kwa urefu. As in,
Yani anazunguka na wasichana, anazunguka, anazunguka kwa nyumba hata ashughuliki. Kazi ni kutembea tu na wasichana kila mahali. Na wengine anadanganya sijui ni masekretari. Sasa mimi nimechoka na yeye kabisa, sijui nimsaidie aje.
Nakuambia. Yaani damu ya babake tu tena pia imemfuata. Mwanangu, acha nikwambie, kama utataka kukaa kwa hii ndoa tu lazima ujikaze. Mimi hata baba yake nimepigana, nimefuatana na wanawake, nimeongea, nimeenda hata kwa waganga, waombaji. Ni nini sijafanya kwa ajili yake? Najua hata si uongo unasema. Ninajua mambo unapitia. Juu pia mimi nimepitia mengi, lakini unajua kama unampenda itabidi tu tuendelee kumuombea. Na pia mimi niko kwa magoti, natamani mtoto wangu akuwe na familia. Hata singependa ulie kama venye mimi nilikuwa nalia. Jamani, mimi nilikuwa nalia. Lakini si unaona, bado niko mpaka saa hizi. Ilifika fika mahali ndio yeye ametulia, ndio huyo mzee unaona. Siku hizi si unamuona akiwa tu mzuri. Nafikiri ni ujana tu unamsumbua, lakini tukiendelea katika maombi, nina imani mambo yatakuwa sawa.
Lakini mi naona umuite hapa at least umuongeleshe kama mamake, labda atakusikiza. Juu mimi nimechoka, yani nimechoka kabisa. Ukiniona nimefika hapa, nimefika mwisho.
Najua. Okay, mimi nitamuongelesha. Nitajaribu kwa lolote nimuongeleshe nione kama atasikia. Lakini kweli ni nini? Jamani nasikitika, hii ni familia gani nilikuja ndani? Lakini I promise you with prayers it will work. Kama babaka alibadilika, I'm telling you, Mato my son atabadilika. With time, only time can tell. Tuendelee tu kuomba. Hey jamani, na ukikaona vile kametulia, mtoto wangu atakuja tu hapa niongee, anyamaze, aseme venye mko vizuri huko, lakini pia yeye anakupenda, najua anakupenda.
Angekuwa ananipenda angekuwa anafanya hizo vituko.
Ni tamaa tu ya wanaume.
Vituko zimekuwa too much.
Lakini wacha tu nikuchekeshe kidogo. Unajua mimi nikiwa msichana, watoto wanaume tufupi tufupi tu mili ndogo ndogo, mimi nilikuwa natuchukia. Nilikuwa najua ni tu tuna kisirani. Wacha nikuje kwa baba yake. Sijui alinitega na nini. Nilishtukia tu nimependa kimtu kifupi. Tena nimezaa kimtoto nikivo tu, alafu kisirani tu anafuatana. My goodness.
Akiwa mama uko funny.
Ni ukweli, ni ukweli. Lakini please, na kuomba tuvumilia, tuweke tu mikono pamoja, tuombe ndoa yako isimame haki.
Amen.
Usiteleze haki, please. Sasa ukikaacha atapata wapi mrembo mwingine kama yake, na venyewe ni mzuri.
Sawa mama.
Ukikuja hapa nasikia nimechangamka. You are the only daughter I have. Ile tu kana joto, lakini anyway, endelea kumuombea na pia na wewe wakati mwingine shughulika pati yako.
Sawa, asante mama. Ai. Sawa, asante, bye.
Hata hivyo aki nimefurahia juu angekuwa mwingine angeenda tu, lakini wenye umekuja kuniambia hata wa kanisa nitawaambia wanisaidie kuomba, si ndio baby?
Sawa. Sawa, asante, bye.
Aki please my daughter.
Na usisahau kumuita.
Hey, and you are looking beautiful. Hata mtu hawezi jua ukicomplain.
Thank
Sijui anakuacha hivi anaendaga wapi?
you. Sawa.
I wonder oh.
Haya, tutaonana.
Hey. My goodness. Mambo ya wanaume jamani. Sasa hata akakamato kangu nako ni wanaume gani wao wana wasichana gani wao wanakafata? Akatoto ni wembe.
Akanipea advice, akaniambia nirudi tukae vizuri, akanipromise atamuita amuongeleshe. Lakini asikii, alikuwa asikii kila mtu kabisa asikii.
Babe, umekaa na hujaniambia.
Yes. Sasa si mimi nimejua huko poa.
Na nimekuja mara ya kwanza huku kuwa. Kwani umetoka?
Nilikuwa nimeenda kusalimia mom kidogo.
Ulikuwa umeenda kusalimia mama? Okay, niambie sasa, mimi niko hapa.
Sasa Sasa babe, si unajua tu vile nakupenda.
Najua.
Sasa hizo vituko zako tu itabidi umeacha.
Vituko gani tena?
Babes, unajua, you know what I'm talking about.
Najua. Babe, unajua mimi nikupenda kwanza manze. Unakuanga mrembo.
Oh,
Walai.
thanks.
Eh.
So babe, uende unaona nywele hadi vile inakaa, as in umeweka sana kwa mambo zako hadi ukumbuke unafaa kunyoa.
Mm. Si unaona hadi nimenyoa. Hii ni swag tu kiasi kiasi.
Yeah.
Eh.
Sasa nilikuwa nimekuletea kitu.
Kitu gani hiyo?
So ni surprise babe.
Sasa ningoje.
Sasa babe, sasa unaangalia na nimesema ni surprise.
Nilikuwa naangalia tu pole.
Wewe tulia hapo, ni surprise. So hii ni symbol ya love yetu.
Mm.
So you promise to change.
I promise.
Ah, mimi nilambe kwanza babe.
Ungeacha mimi nianze.
No, si ni mimi nimeleta na ni mimi nakupenda sana.
Si basi siwache nianze.
No, ebu acha kwanza mimi nilambe then nikupe.
Mm.
Mm.
Okay basi, anza basi.
Thanks. Babe, ni nini uko hivyo na haraka?
Okay basi, nimetulia.
Eh.
Babe, na tamu.
Kama mimi.
Ni tamu tu walai.
Eh.
Alafu manze, ningependa tu, unaona venye ni tamu hivi?
Mhm.
Manze, relation yetu ningependa tu ikuwe hivyo tu.
Ah, babe, promise kuchange.
Nimesha promise.
Sawa.
Mm.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa mimi nikatembea tembea, nikaenda kwa rafiki yangu wengine, nikazunguka kutafuta mawaidha hapa na pale, sikuwa napata. But I think makosa tu nilifanya ni vile sikukuja kukuona. Maybe wewe ungenipea a better option ama a better advice. Sasa mimi nikakasirika, nikaenda nikaorganize, nikatafuta watu wanaua watu. Sasa nilikuwa naenda kwa marafiki, hakuna hata rafiki anataka kunisaidia. Wengine wananipea advice haziko. Kuna mwingine hadi aliniambia nijaribu hadi mimi nitafute mtu mwenye nitamcheat na yeye, lakini sasa every time nikienda huko nakumbuka nimeolewa na mi bwanangu nilikuwa nampenda ya ukweli. Sasa hata singeweza kucheat. Lakini sasa nikazunguka, nikakaa, hata sina furaha nini. Ilikuwa ngumu lakini sasa nikaenda kwa rafiki yangu mmoja. Nikamwambia, akaniambia ako na option mzuri yenye itanisaidia. Sasa hiyo option yenye alinipea ndio ilinilead hapa. Sasa mimi hata sijui nifanye aje. Nimewatafuta.
Umbwa ya umekuwa wapi wewe?
Mimi nimewaletea biz.
Iko wapi?
Nimesema ni sasa si mnipeleke pole pole.
Umbwa wewe, harakisha.
Sasa niko na deal. Sasa mimi huyu mtu nataka mumuondoe.
Ongea haraka, leta picha, tunamuondoa kwani tunaondoa nini?
Ndio huyo hapa, muondoe huyu mtu. Si bora ni pesa mnataka, tena mseme mnataka pesa ngapi?
Saa tipost haraka haraka bana.
Pesa ngapi?
Eh?
Pesa ngapi? Sasa ama
Tipost haraka haraka bana.
hata nimeleta kila kitu, hata si deposit ni yote hata.
Yote.
Nimeleta yote. Hata ni mingi hata. Sijui hata mtataka ngapi.
Haikuangi expensive.
Mimi bora aondoke huyo mtu. Nataka niachie hiyo mali yake yenye anaenda kugawa nje.
Hii ni kazi rahisi. Si ashapita.
Sasa nitaona matokeo saa ngapi?
Wewe toka hapa, toka na mgongo haraka.
Mgongo, enda na mgongo.
Umbwa wewe. Umesikia mzee? Si tumetumwa tukuue, si ni wauaji.
Nani amewatuma?
Eh?
Nani amewatuma?
Wewe usitake kujua ni bibi yako.
Uko na ngapi?
Uko na ngapi tunaweza ongea bana?
Mimi
Negotiate.
Eh?
sina pesa.
Tunaweza negotiate bwana mzee.
Negotiate.
Mzee. Eh?
Sasa kana kitu, maliza kitu tuende, hana do.
Una kitu?
Sasa sina, lakini naweza watafutia.
Si kutafuta, ni sahi sahi tu.
Sio kutafuta wewe.
Hakuna negotiate hapo.
Hakuna kunegotiate.
Tulia.
Wewe ndio shetani wewe. Umbwa wewe. Wewe maskini nyang'au wewe.
Kabisa wewe.
Hii ni nini? Kwani malaika amekuja kwa msitu? Hai, hapana. Siache finger. Hii ni kunyongwa. Najua umeshika. Ukishika hapo ni utaacha fingerprint.
Sijashika. Wewe niite polisi.
Na lazima mwanamke amehusika.
Hapo ni kwa police station. Nina report kuna mwili imepatikana hapa. Kwa msitu tu.
Msitu bwana.
Karibu na pande huku juu. Kaborio. Kuja tu utawaonesha tu. Watu wanakuja.
Wanakuja. Sasa tuende.
Sasa wananiuliza amenyongwa na nani? Sasa sisi tutajua ni nani.
Sisi tutajua na tunapita hapa hivi
Sisi tutafanya.
Vijana tafuteni Yesu. Vijana mtafuteni Yesu. Vijana mtafuteni yeye ili mioyoni mwenu muwe salama. Vijana mtafuteni Yesu. Vijana mtafuteni Yesu. Vijana mtafuteni yeye ili mioyoni mwenu muwe salama. Neema iko kwa Yesu. Neema iko kwa Yesu. Neema iko kwa Yesu, mtafuteni ili muwe salama. Salama salama kwake ni salama
Nilionyeshwa na marafiki zangu, nikawapea pesa wakammaliza. Juu mimi singeweza kumwachia wanawake wengine kwa sababu sasa ako na pesa mingi, ako na mali. Sasa mimi tena nilitaka hiyo mali. But ilifanyika vile ilifanyika. And here we are.
Mimi niko salama Salama tena salama.
Ndiwe mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye.
Salama.
Oh.
Oh, tushamzika mwenda zake marehemu Martin. Sasa ningependa mama mzazi anaseme neno moja na bibi mwenda zake pia aseme neno moja na marafiki pia, tunapotamatisha hii matanga ya ndugu yetu.
Oh, mwanangu, hakika kweli Mungu aiweke roho yake pema peponi. Ndio yeye tu peke yake alikuwa ananisaidia. Hata ingawaje alikuwa mbaya wakati mwingine nikimwambia mambo asikii, lakini ndio tu mtoto wangu wa peke yake. Ameniacha hapa na mjane na watoto. Kitu moja tunaomba, usiniwache. Tutaendelea kulea watoto pamoja na naomba tu Mungu akupe nguvu.
Ni hayo tu, mzidi kutuombea.
Ningependa mjane aseme neno moja kutamatisha.
Asante sana Pasta kwa kuja kutusaidia.
Jikaze mtoto wangu.
Hili janga, huyu bwanangu hata sijui nitafanyaje bila yeye. Kwa sababu alikuwa kila kitu yangu. Watoto wameniachia, hata sijui nitawapelekaje shuleni, sijui tutakaaje. Lakini kwa kila jambo tunasema Mungu anajua. Kwa wale wote mmekuja kutusaidia.
Jikaze mtoto wangu.
Mungu awasaidie.
Jikaze, jikaze, Mungu ako na wewe.
Asanteni sana. Ni hayo tu, hata sina mengi ya kusema.
Nilikupenda sana, lakini pole, safiri salama, tutapatana baadaye.
Familia yote, poleni sana kwa kupoteza huyu kijana. Sisi tutasaidiana tuone tutafanya aje. Ni hayo tu, poleni sana.
Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Ningependa tuombe ombi la mwisho na kila mtu arejee makwao. Tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kutuhifadhi kuwa na matanga yaliyobarikiwa. Asante kwa waliokuja na safari yetu, tunaomba utubariki na utuongoze. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Amen.
Mrembo, tulimaliza kazi. Tulimaliza, ni pesa tunakujia ni nini? Ai, nilikwambia ni kazi kidogo, si tunafanyanga kazi bigi bigi bwana. Hiyo ni kitu kidogo. We, nimekutana na kamutu.
Hata mimi.
We, Gani?
Kwani umekuwa wapi? Kitu kingine ka white hivi.
We.
Wa.
Ama ni
Nikalo wa.
kafupi hivi.
Unaenda hivi unakapata. Eh?
Ya hii kazi hapana.
Hallelujah! Jesus of Nazareth! Ay, ay, ay! Mimi nimeokoka! Ay, ay, ay! Ay, hallelujah! Ay, ay! Bwana Yesu asifiwe! Ay, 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 ay! Ay! Mambo nimeona mambo kwa hii dunia kwa hii Mungu. Mungu nirudie. Ai, ai. Ai. Lakini mimi nimeacha tu uache. Hii ilikuwa tu kazi. Oh, Mungu nisamehe, nisamehe. Ai, ai, ai. Ai, Mungu.
Mimi nilitumwa. Ni kazi ya bibi yangu. Bibi yako. Mimi nilitumwa. Nilitumwa. Hata sasa nikipewa pesa, mimi nakumaliza tu tena. Mimi sina ubaya, sina ubaya, sina ubaya.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Siku hizi ni raha tu najipa. Sina stress yani, maisha soft.
Niliokoka, Mungu nisamee. Mimi sikutaka kumuua, ni alinisukuma nikamuua. Ki Mungu nisamee, Mungu nisamee. Sasa alikufa na ananifuata nini? Aki Mungu, Kai, Mungu nisaidie. Mimi nitaenda church. Ni yeye tu alinituma. Yaani wai, aki Mungu nisamee, Mungu nisamee. Wai, wai.
Babe. Babe.
Gani?
Come to me.
Mimi ulikufa, enda. Wai. Mungu, sikutaka hiyo, sikutaka hiyo. Wai, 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 wai. Aki, wai, wai. Sasa nani alinituma? Wai. Kwenda, Riswa, Riswa, enda, umekufa. Riswa, Riswa, Riswa.
Babe, come to me.
Mimi achana na mimi, mimi si baba yako.
Kuja kwangu.
Riswa, ulikufa, enda. Riswa, Riswa katika jina la Yesu. Riswa, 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 achana na mimi.
Najua hii si makosa yako.
Riswa, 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 enda, enda, mimi sitaki, usinisonge.
Come to me. Come tuende na wewe.
Riswa, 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 enda, enda, katika jina la Yesu ulikufa.
Come to me.
Riswa, Riswa, Riswa. Sasa saizi ananiwinda.
That is a serious thing that you did.
Najua pastor, lakini nilitubu.
Sasa anakutokea namna gani?
Anakuja amevaa vitu za white, uso tena iko white, yani amevaa, yani anatisha tena ananiita. Amevaa vitu amejifunga hizo manguo zake zenye alizikwa nazo, uso ni white. Ananiita ananiambia niende na yeye. Na mimi pastor sitaki kukufa sahi.
Okay. Sister, unajua neno la Mungu linatuambia kwamba tukuwe tunasameheana, na wakati mambo kama hiyo inatendeka tunamkimbilia Mungu, na hiyo mara kwa mara huwa tunafundisha katika kanisa. Na ungekuwa umekuja, Mungu ana uwezo wa kubadilisha, angekuwa amembadilisha, badala ya kuchukua sheria katika mikono yako na kufanya dhambi ambazo Mungu ametukataza.
Nilikuwa nimemwombea mara mingi, abadiliki, abadiliki. Sasa nikamwambia rafiki yangu, rafiki yangu akanionyesha njia mzuri.
Sasa chenye utafanya ni utaweza kutubu na tukaweze kuomba. Tukaweze kuomba kuhusu hilo jambo, na ninajua kwamba hata tukutokea tena, kwa sababu mwenye tunaye mwabudu ni Mungu ambaye anasamehe. Si uko tayari kutubu?
Niko tayari pastor.
Na kutubu katika roho kabisa na kweli, si ndio?
Niko tayari, mimi sitaki anichukue.
Ni sawa. Wacha tukaweze kusoma andiko katika kitabu cha Luka, from the book of Luke chapter 5 and verse 32, ambayo inasema kwamba I have not come to call the righteous but sinners to repentance. Huyu ni Yesu ambaye anasema kwamba hakukuja kwa wale ambao ni watakatifu, lakini alikuja kwa sababu ya wale ambao ni wenye dhambi. Na kwa sababu wewe ile ulitenda dhambi na uko tayari kutubu, Yesu ako tayari kukusamehe. Bora uweze kutubu kutoka kwa roho yako na ukaweze kuyakana maisha ya kitambo na ukaweze kuanza maisha yako upya.
Niko tayari pastor.
Piga magoti. Haya, rudia maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, Naja mbele zako, mimi mwenye dhambi.
Bwana Naja mbele zako, Mimi mwenye dhambi.
Naomba ukanisamehe, ukanioshe na damu ya mwana wako Yesu Kristo.
Naomba ukanisamehe, Ukanioshe na damu ya mwanao Yesu Kristo.
Naomba ukalifute jina langu
Naomba ukalifute jina langu
kutoka kwa kitabu ya kuzimu
katika kitabu ya kuzimu, na ukaliandike jina langu Katika kitabu ya uzima.
na ukaliandike jina langu katika kitabu ya uzima. Nimeamua siku ya leo kukufata wewe Yesu siku zote za maisha yangu.
Nimeamua siku ya leo kukufuata wewe Yesu Siku zote za maisha yangu.
Katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Sasa hata nifuata tena.
Haya, wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakupa sifa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante kwa umbali umetufikisha Jehova. Tazama dada huyu, Mungu wa ajabu, ambaye alikuwa amefanya tendo la dhambi ambayo ilikuwa ni ya kutisha Jehova. Na siku ya leo Mungu wa ajabu ameweza kukiri. Naomba Mungu wa ajabu ukaweze kukumbuka rehema juu ya maisha yake. Baba, ukamsamehe dhambi zake. Baba, ukalitoe jina lake katika kitabu ya mauti na ukaweze kuliandika katika kitabu ya uzima. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu, tunakataa kila nguvu za mapepo ambazo zinamsumbua Jehova.
Katika jina la Yesu.
Tunasema Jehova, katika neno lako umesema kwamba wafu na walio hai hawana ushirikiano wowote. Na siku ya leo tunakuomba Jehova Mungu ukaweze kumkumbuka na ukaweze kumsimamisha, ukampatie amani yako katika nyumba hii. Wacha akakutendee kazi yako na akatembee katika uzima wako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Pastor.
Endelea kuomba na kulisoma neno la Mungu, na kila wakati endelea kumwita Jehova na ataweza kukupigania.
Asante.
Amen.
Amen. Acha nikuletee kachai.
Hata nilikuwa nimeondoka.
Haya, tutaonana kanisani.
Amen. Haya.
Haya, asante.
Salama kwake salama kwake ni salama Sema tena salama Mimi niko salama Salama tena salama sema salama salama. Haleluya. Niko salama moyoni mwangu. Nanyi wapendwa, mtafuteni Yesu na mioyo zenu zote, ili mkakae salama. Kwake hakuna hasara, bali ni furaha zaidi.